Kwenye Mwanamke Bomba hii leo tunamwangazia mwanamke ambaye amedumu katika biashara ya kuosha magari katika kaunti ya Siaya na pia kuwa kielelezo chema na pia kutoa mwelekeo kwa vijana na wanawake wengi ambao walitaka kuanzisha biashara hiyo. Hii leo ndiye tunamwangazia kama Mwanamke Bomba na hii hapa ndiyo simulizi yake.
Kwa majina naitwa Mary Atieno Omondi. Mimi ndiye mwenye hii car wash naona hapa nyuma inaitwa Junction Car Wash. Car wash yenye ilianza since 2017 July. Karibuni hapa ni Siaya kwa baba. Niliamua kuanza car wash kwa sababu niliona nambari ya magari inazidi kuwa mingi na nikaona hii ni biashara ambayo itazidi kupanuka. Pia nilitaka biashara ambayo inatupatia pesa kila wakati, kila siku. Hii ni biashara ambayo huwezi kosa chochote. Jioni ikifika uko na kitu kidogo. Kama kawaida, siku yangu inaanzanga asubuhi saa 12. Saa 12:30 ninatoka ninaenda gym, naenda gym for 1 hour. By 7:30 nimemaliza, nimetoka, ninapitia, ninakuja car wash kuhakikisha kwamba kila kitu iko sawa. By that time vijana wameshafungua na kila kitu iko set. Hii ni car wash ambayo by 6:45 huwa imefunguliwa. Hii kazi yangu ni kazi ya malipo ya vile umefanya kazi, piecework. So nikiwa na wafanyikazi wengi ni kwa manufaa yangu. Kwa sababu gani? Wateja wetu hawataki kukuja wapate magari, gari yao ikae for long. So wakikuja wakipata wafanyikazi ni wengi, the better. Ninaweza kuwa na wafanyikazi wengi hata 10, but currently niko na wafanyikazi 6. Niko na wasichana wawili na vijana au wengine. Wakati mwingine unaweza pata kwamba niko na wafanyikazi wachache na wakati mwingine unapata niko na wafanyikazi wengi. Kila kitu nataka mpangilio. Biashara hii naweza kusema imenisaidia sana. Vile nimesema ni kujipanga tu. Biashara yote nataka kujipanga. Ile unapata, una make sure unaweka kidogo na ingine unatumia kwa matumizi ya kawaida. Imeniwezesha hata nikanunua gari. Ni miaka 5 nimeweza kununua gari ambayo sasa imenisaidia kufanya vitu zangu. Tulikuwa na gari moja, sasa tuko na mbili, so that I can use this one. Naweza kukimbia huku na huku kufanya vitu zingine, biashara zingine kando na hii. So ni biashara nzuri kama uko kila wakati kuangalia. Kila biashara iko na changamoto zake. Kama hii biashara yetu, changamoto kubwa zaidi ni ya wafanyikazi. Kwa sababu nimesema hii ni kazi ambayo tunalipa wafanyikazi. Ikifika jioni tunamalizana na wafanyikazi, tunawalipa kazi yao. So ndio kesho ujue kama atakuja ama hatakuja, huwezi jua mpaka umuone amefika. Hiyo ni changamoto. Alafu kupata wafanyikazi katika hii biashara yetu ni ngumu, haswa upande huu wetu wa Kisumu. Changamoto kama hizo nimekuwa nikipambana nazo hivi kwamba nahakikisha kwamba wafanyikazi wangu ninawapatia nafasi yao, ninawaacha wafanye kazi vile wanajua. Nitafika tu kuwarekebisha mahali kuna shida. Nahakikisha kwamba ninawapatia environment ambayo iko conducive to them. Sometimes nawapatia vouchers just kuwapatia motisha katika hii kazi. Then na make sure that the machine zangu ziko sawa. Hakuna siku utapata kwamba tumefunga kazi kwa sababu mashini imeharibika. Kutokana na hii biashara, tuko na biashara zingine ambazo zitakuja in future. Hautanipata hapa, utanipata kama ninaendelesha biashara zingine. Na hii biashara si ya wanaume peke yake, ni wanawake wengi sana ambao nimewa empower na wanafanya the same biashara. Wameona nikifanya hii biashara na wamekuja nikawapatia mawaidha, na saizi biashara hii si ya wanaume peke yake. Msichague kazi. Saizi watu wameweka makaratasi kando, na so long as biashara yote inakupatia pesa, go for it.